Funika macho yako tumshukuru Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Mungu wangu na Baba yangu, mfalme wa mbingu na nchi. Ewe ni Bwana unaishi, heshima na utukufu ni vyako. Asante kwa ajili ya wajoli wako ambao umewapa neema, wameshaingia katika nyumba yako. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili Bwana. Kila mmoja anaja na wewe, mfalme wa mbingu na nchi. Nitumie kama chombo kaseme na mtu huyu kwa ajili ya leo yake na kesho yake. Mungu wangu na Baba yangu, mfalme wa mbingu na nchi, Bwana. Zaidi ya yote naenda kila kinyume na nguvu za giza zinazojiinua juu ya elimu ya Mungu. Teketea katika jina la Yesu aliye hai. Mfalme wa mbingu na nchi, Bwana. Nateka kila ufahamu, nateka kila fikira zikakutii wewe Kristo, mfalme wa mbingu na nchi. Jifunue katikati yetu Roho Mtakatifu, katika ishara na maajabu, katika uponyaji na miujiza. Aliyoko chini ukamuinue juu mfalme, ambaye ameshindwa akafaulu tena katika jina la Yesu. Anza nasi, endelea nasi, maliza nasi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Ushindi uketi.
Bwana Yesu another.
Ushindi, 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 ushindi
Bwana Yesu another. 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 Bwana Yesu another
wa Yesu ni mshindi.
mataifa yote kila wakati.
Yeye ni nani?
Bwana wa vita, Bwana leo jina lake.
Na kila mwenye mwili.
Ameuona wokovu wa Mungu wetu aliye.
Amen. Jipigie makofi wewe ambao umeshaingia katika nyumba ya Bwana. Umemshinda adui. Amen.
Amina.
Maana kuna wengine ambao bado wanaangalia itanyesha, itanyesha, ila ingekuwa ni basi angesema ngoja niiwahi hata kama inanyesha. Amen.
Amina.
Na ndo kipimo ambacho Mungu atakuja kutumia kwa habari ya ibada za watu walivyomwabudu. Amen. Kwa sababu wakina Danieli walitengenezewa sanamu, akasema msipopogoma mtakaposikia na tarumbeta, zumari na vinubi, kila mtu kupogoma kwa ajili ya sanamu hii atatupwa katika tanuru ya nini? Ya moto. Amen.
Amen.
Lakini sanamu ya sasa hivi ni vitu vingi sana kama ambavyo hujui. Kila ambacho kinakuzuia kwenye ibada, Mungu kwanza, mwambie God first. Sasa kila ambacho kinakuzuia kwenye ibada ndo sanamu yako. Ndio maana imeandikwa ni kitu gani cha kunizuia na upendo? Amen.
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 Amina.
Kila ambacho kinakuzuia ndo sanamu kwako. Na ayawe ayawi. Amen. Hata kama tunaishi katika dunia hii, lakini lazima ujue tu soon Jesus is coming. Atakuja tu, lakini atachukua walio wake. Si kwamba atakapokuja atakuja na kubeba kila mmoja. Ndio maana kurudi kwa Yesu kunatazamiwa kama mwizi, kwa sababu ni wale tu walio wake ndio watajua kwamba amekuja, ndio watatawaliwa. Ila ambao wengine wataendelea na maisha kama kawa duniani, lakini ole wake sasa atakayebakia ni riziki kuu. Sema na shida. Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu another. Bwana Yesu another. Bwana Yesu another.
Unajua watu ukiongea kwa habari ya kurudi kwa Yesu ni ujumbe mzito sana, unaumiza, lakini ndio ukuokoe. Amen. Kwa sababu tunaishi katika dunia hii, kwenye maisha tafuta utafikiri au utaishi forever. Ila kwa habari ya Yesu, ishi Tanzania ndani ya sekunde moja Yesu anapotoa. Amen. Unadhani wewe ndio wa kwanza kuingia kwenye dunia? Walikuwepo, waliacha. Na wewe utaacha vile vile. Sasa unaelekea wapi? Hilo ndio swali la kujiuliza, kwa sababu kila mmoja kwa neema ya Mungu amemwekea mahakama ndani mwake. Wewe nakujua, unajijua wewe mwenyewe. Unawaza chenga chenga zangu hizi nilizonazo kweli akija naondoka au ndo nakuwa ni mzito hauwezi kuninyakua? Si unajijua wewe mwenyewe? Usimnyoshee mwingine kidole, ila wewe mwenyewe ujinyoshee. Sema shida. Ushindi. Ushindi. Studio sasa ungekuja ukasaidia huku kwa sababu unaonekana niko mbali. Naonekana niko mbali. Utakuwa unacheza cheza tu. Kama kuna comment ambao watu wanawanani hasa wanalalamika kwa habari ya nani? Sauti, unajua unatengenezaje? Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi.
Ushindi hapa hapo, hapa hapa. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Kabla sijaleta ujumbe wa leo ambao tunaendelea nao, kama kuna mtu ana ushuhuda nimpe nafasi tupate angalau watu wawili watatu, itatosha. Amen. Kwa sababu ratiba yetu si rafiki, muda unakimbia. Kama kuna mtu ana ushuhuda, ndio muda wake aweze kutupa ushuhuda kidogo. Najua kila mmoja ana ushuhuda, kwa sababu kuishi ni Kristo, kufa ni faida, ukiishi ukifa katika Yesu. Amen. Lakini kama una ushuhuda ambao unaweza ukasema huu nikiutoa angalau unaweza ukamjenga hata mtu mwingine, ndio muda wako. Amen. Si unaona?
Ushindi. Napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Alhamisi mama yangu alikuwa amesafiri, alirudi Ijumaa. Ijumaa alinikuta niko na hali mbaya, alinikuta macho yananiuma. Akaniuliza ulikuwa umekasha kwenye TV? Nikamwambia hamna. Haya, tukakaa hapo. Baadaye akaanilia, akaagiza dawa kwa Masai. Masai akampa dawa ya macho akaniwekea. Nilivyolala, nilivyoamka ghafla miguu ikaanza kuniuma. Nikafika nikawa natembea kama nachechemea. Mama ananiuliza umefanyaje, mbona unatembea hivyo? Nikamwambia miguu inaniuma. Nikakaa kimya, nikaja nikakaa pale kwenye kochi. Nilipokaa kwenye kochi nikaa pale, mama akaniambiaje, kwani miguu inauma sana? Nikamwambia ndio. Ghafla nikaanza kulia. Nikawa nalia, mama akaniambia niwashie TV, nikamwashia. Akaniuliza unalia? Nikamwambia mm. Unalilia nini? Nikakaa kimya. Usiku ndo mama akaniambia simama utembee. Nikawa nasimama, nikawa najaribu kutembea. Mwisho wa siku nikaweza kutembea, nikawa natembea, mama ndo akawa ananituma. Siku ifuatayo Jumamosi niliamka vizuri, maumivu ya macho yalikuwa sio makali sana. Amina. Napenda kumshukuru.
Amen, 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 amen. Mpige makofi. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Amen. Ushindi. Mwambie jirani ni ushuhuda. Mwambie upokee hivyo hivyo. Unajua ni kwa sababu hatujawa na kitengo cha kupokea ushuhuda, ni upi uratibiwe kwenda, kwa hiyo tunapokea zote zote. Amen. Kwa hiyo mwambie jirani yako ni ushuhuda. Amen. Sasa nimeshangaa, akaniagizia dawa kwa Masai au nimesikia vibaya? Mama Hasani. Sasa akasema sasa yeo imekuwaje tena? Sema nashinda. Ushindi. Ni kwamba si kwamba sisi tunazuia dawa za kienyeji. Hatuzuii na wala imani haizuii. Amen. Ila tunazuia uchawi. Sema nashinda. Bushidokita anazuiliwa, ila wichi hapana. Sema nashinda. Lakini kuna wale ambao sasa wanaonekana kama ni bushidokita, lakini ndo walikuwa wale wapandisha miungu. Amen. Ila wamejifichia huko. Sasa ukipokea yule, kwa sababu roho ambayo imekupa ni roho ya shetani, inakuwa ni shida. Ndio maana anasema kama hujahukumiwa una ujasiri, lakini kikataa usiende, kwa sababu sasa hivi chuma na udongo vinachanganyikana, tuweze kujua ni kipi. Amen. Iwe ni kwenye, unajua shetani ameteka kila sehemu ili aweze kuwakamata watu. Sema sio mimi, mimi napita kati yao. Ushindi, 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 ushindi. Sema nashinda, sema nashinda. Sasa mwenye ushuhuda ambao sasa utamwaibisha shetani angalau hata mmoja, nao wakamshinda kwa damu na kwa neno.
Ambao hakufanyaje? Ndio maana una ushuhuda, lakini niseme nisiseme, niseme. Kwa nini wakamshinda kwa ndio maana afichaye dhambi zake hatafanyaje? Kitendo cha kusema umwaibisha shetani, nimesema usije ukasema sasa nimekualati wewe, nafsi yako. Sema nashinda. Pigie makofi madamu wakati anaingia.
Ushindi, ushindi. Acha nivunje ukimya.
Pigie makofi, mwambie nimemshinda.
Shetani amekuwa akinizuia mara nyingi, sijui nisimame, sijui niache. Yaani nitaenda nitasema kipi niache kipi, ila ukweli tangu nimeingia katika madhabahu haya, vifungo ambavyo nimefunguliwa ni vingi, havina idadi. Vingine nilikuwa nampigia mchungaji, kuna siku hata mume wangu alipotea. Mimi niko kwenye mtihani, hakuna mtu. Yuko mtoto wa miaka 18 pale nyumbani, amemtoroka asubuhi saa 2. Anatafuta, nipigia simu, niko kwenye mtihani, simu iko huko, nasikia natetema, siwezi kuchukua simu, nafanyaje? Nikatoka ile saa 5 kwenye mtihani, nakuta simu imeita miss call nyingi kweli. Nikasema huyu mtoto ananitafutia nini? Kwa kweli sipigi simu, ngoja nikaweke kitu chochote tumboni, maana tangu asubuhi sijala chochote. Na nitoka kwenye mtihani, nikasema Nikaenda nikanywa chai. Kwanza akaniambia chai ya maziwa imeisha, nikamwambia kuna nini? Akaniambia kuna mkia. Nipe supu ya mkia nile nishibe kabisa. Hii nipokee simu. Kamaliza, nilipotoka tu nikampigia. Analia, ananiambia mama, tangu saa 2 asubuhi simuoni baba. Nimemtafuta. Hapo ni saa 6 imeshafika karibia. Simuoni baba, nampata wapi? Taka kuchanganyikiwa. Nikapiga simu kwa jirani, lakini jirani hana msaada kwa sababu wengine wanakuwa na bize mambo yake na nini, anakwambia nitakusaidia, lakini baadaye nikakumbuka kuna mchungaji, nikampigia baba. Baba amepotea. Akaniambia uko sehemu nzuri, ndio. Akaniambia tuombe, tukaomba. Tukaomba. Alipomaliza kuomba akaniambia madam, mtihani wa pili ingia kwa amani, yuko atapatikana na hakuna wasiwasi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa upande wa elimu, kwa kweli watoto wangu wanaendelea vizuri, na mwingine huyo wa chuo ametoka na matokeo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Amina.
Bwana asifiwe. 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 Haleluya. Ushindi. Ushindi. Mwambie leo nimemshinda shetani na ameteketea kweli kweli, ana chake kwangu. Adui wa maisha ni nini? Adui wa maisha ni nini? Ni uoga. Ndio maana ukisoma katika Ufunuo wa Yohana 10 ya kwanza anasema waoga na wasioamini. Kwa nini? Uoga unazalisha kutoamini. Ukiamini una ujasiri. Courage ya mtu ni kile anachokiamini. Amen. Kwa hiyo adui wa maisha ya mtu sema ni uoga. Mwambie jirani yako adui wa maisha ni uoga. Mwambie hofu ni adui wa maisha. Rudia tena, mwambie hivi, na wewe ni muoga, mbona hutaki kusema sasa? Yaani tunaondoa hofu, kumbe watu wana hofu. Hutaki kumwambia jirani yako, mwambie. Nasikia watoto tu, watu wazima siwasikii tena. Tena. Fear is the enemy of life. Sema na shida. Ushindi, ushindi. Kwa hiyo katika maisha ukishinda uoga tayari. Kwa sababu Kama una ujasiri ndani mwako, hautaangalia huyu amekuaje, ila wewe una imani, unatumaini. Sema nashinda. Na katika maisha kuna mlima unauona mbele yako, lakini si una Yesu unamwamini. Sasa kuna ambaye ana mlima vile vile, ila ajui hakuna ambacho anakiamini. Si unaona wewe unamzidi mbali. Sema nashinda. Ushindi. Kama kuna mtu mwingine mmoja tu, mmoja tu, ili tuingie kwenye ujumbe wa leo. Wakati hapo kama una ile simu ile kubwa kubwa una share sasa na marafiki zako ili waungane na sisi katika ibada. Alafu ukimaliza unaweka silence sasa, usije ukasema nilikuwa naangalia simu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. E Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. E Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. E Bwana sifiwe. Kwa mikono yako mtukuze Bwana. Bwana sifiwe. Studio, ushindi. Ushindi. Tunaendelea na ujumbe wetu ambao tuliuanza Jumapili iliyopita. Jumatatu tukaendelea na sehemu ya pili. Alhamisi sikuwepo, sijui kilichoendelea nini, lakini tunaendelea kuvunja roho ya kucheleweshwa sehemu ya tatu. Ile sehemu ya kwanza ipo kwenye YouTube utaikuta. Amen. Na ya leo itakuwepo, ila sehemu ya pili ipo kwa wale ambao walikuwepo. Sema nashinda. Kuvunja roho ya kucheleweshwa. Sehemu ya tatu. Kuvunja roho ya kucheleweshwa. Kuvunja roho. Kuvunja roho. Kuvunja roho. Tena. Tena. Kuvunja roho ya kucheleweshwa sehemu ya tatu. Ushindi. Kama ulikuwa unaandika umemaliza, sema kuvunja roho ya kuchelewesha sehemu ya tatu. Tena. Amen. Ushindi katika maisha, kinachogharimu wanadamu ni pale ambapo anatamani kufika lakini hajafika, na ana nia ya kufika, ana juhudi ya kufika, ana nguvu ya kufika, ana sababu ya kufika. Sema nashinda. Pamoja na vigezo hivyo unashangaa ufiki. Sema nashinda. Sema nashinda. Ushindi iko hivi katika dunia sasa hivi, mwenye nguvu tu ndiye ambaye anaweza kwenda sehemu, ila nguvu za rohoni, sio za kula ugali. Amen. Au za kwenda gym unabeba vyuma unarudi. Tunaongelea nguvu za rohoni, kwa sababu katika ulimwengu huu unaongozwa na ulimwengu wa roho. Ambacho kinahitajika katika ulimwengu wa roho ni nguvu za rohoni. Sema nashinda. Na nguvu za rohoni ziko za aina mbili, nguvu za shetani na nguvu. Kila nafasi unayoitamani unaona mtu ameikalia, kuna nguvu iliyosababisha ikalie. Sema nashinda. Kama sio ya Mungu ni ya shetani. Ila ambaye anachukua nguvu ya shetani akamiliki hiyo nafasi, mimi huwa nampongeza kwa sababu amejua kwamba katika ulimwengu huu unahitaji nguvu ya rohoni, japo amechagua fungu ambalo si sahihi, kwa sababu ni ya muda tu, ni nguvu ya soda. Baada ya muda inayeyuka tena, nafasi hii haipo tena. Ni Mungu tu peke yake ndiye akikuweka kwenye nafasi yake, hata ukimkosea huwa akunyang'anyi, anakubakiza pale pale, ila huwa anakuweka ukuta usiweze kuendelea, lakini hawezi kunyang'anya nafasi. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Ukiona mtu anasema nilikuwa naenda kwa waganga, ujue huyo kuna sehemu ameshafaulu kwamba kumbe nguvu ndio inahitajika. Ila yupo ambaye hana Mungu, hana wanadamu, yupo tu anasema maisha ni kubahatisha.
Ndio huyo ambaye wanachelewa. Unawezekana ukawa una elimu nzuri, una vyeti, kila tukio la kazi wewe una apply, una apply, una apply, una apply, una apply, lakini matokeo yakija wewe haumo. Maana yake unapungukiwa nguvu ya Roho. Ushindi, ushindi. Kuna mtu alikuwa ana apply kwa habari ya kazi. Sasa huwa kuna mchujo. Hata sehemu ya kwanza hajawahi kupita. Akaniambia, yani nimeomba vya kutosha. Amekuja hapa nikamwombea, ilikuwa ni usiku. Akamwambia, si umeshaomba yeye utapita. Akapita ile sehemu ya kwanza. Akaenda sasa ile final, sema finali. Kamwambia sasa finali uje Jumapili uombewe. Naona kwenye akili alijua kwamba nimeshapita hii mchujo wa kwanza, huu wa pili. Kwani alionekana? Hakuonekana. Na simu, unaweza ukasema amenifungia simu. Sio Kiswahili cha sasa hivi. Mimi nikakaa kimya. Sema na shida. Ushindi. Lakini matokeo yalipotoka, niliona message usiku. Sijachaguliwa mchungaji. Kumbe namba hii huwa ipo. Sema na shida. Nikamwambia, kwani nilikwambiaje? Si nilikwambia uje? Akasema kwa sababu ukuja ndo matokeo hayo. Ila kwa awamu nyingine ukifuata sheria utakuja. Akanitumia message akasema nimekata tamaa kabisa. Na mimi nikaona nimjibu kwamba endelea kukata tamaa, nikamwambia nikabidi ninyamaze. Sema nashinda. Lakini ni kitendo cha kuchukua hatua kwamba ngoja niende tu niombewe. Sema nashinda. Iko hivi. Yesu anatembea, anatembea, anatembea. Anapita njiani, anaona kipofu. Jamani, kila mtu akimwona kipofu sana muelewa. Kipofu yuko hivi na kaa kikombe. Lakini anasikia watu mbona ni wengi hapa? Akauliza, vipi? Mbona watu wamekuwa wengi? Akasema Yesu Nazareti anafanyaje? Akaanza kupiga kelele. Sema hatua hiyo. Yesu wa Nazareti unirehemu, unirehemu, unirehemu. Mpaka na wengine nasema nyamaza, usipige kelele, tuna mfalme. Walipomnyamazisha akaendelea. Ndivyo watu walivyo wananyamazishwa, wanarudi nyuma. Sasa alipoendelea, Yesu ameshampita, si kwamba hajamuona, alikuwa anataka action itoke kwake. Ushindi, ushindi. Akageuka. Alipogeuka, wale ambao walikuwa wananyamaza, jitie moyo, jitie. Ndivyo mwanadamu alivyo. Shida ni ya kwako, utapewa pole, ila maumivu ni ya kwani pole inaondoaga maumivu? Sema nashinda. Kwa hiyo alipomkimbiza kwa Yesu, Yesu anamuona, anachomuuliza unataka nikufanyie? Labda angesema nipe dola ila niendelee na upofu wangu. Ila anajua huyu anataka fanyaje? Kuona. Mpaka akamuuliza. Alipomuuliza ndipo Yesu anasema basi pokea kuona. Akaona. Sema nashinda. Kwa hiyo katika maisha lazima utoe hatua yako kwamba naenda kanisani kwa ajili ya hili. Na ndio maana ibada yoyote lazima utoke naye nyumbani. Hapa tu unakuja kusikiliza ujumbe wa Bwana, alafu Roho Mtakatifu anatembea juu yako. Amen. Ila wewe ukija tu ngoja niende nikawachore. Wengine sasa kuja kanisani kuwachora. Ukimaliza kuchora unatoka vile vile. Sema nashinda. Ila ukija kuabudu, ukifika tu Mungu anaanza kusema na wewe. Ndio maana neno moja ambalo linatoka madhabahuni, huyu ninampa chakula, huyu ninampa kazi, huyu ninampa afya, huyu ninampa opportunity nyingine, huyu ninampandisha. Ni neno hili. Inategemea yeye wakati ametoka nyumbani amekuja amejiandaje, na alipoingia katika nyumba ya Bwana namna alivyojiconnect. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi.
Ndio maana Roho Mtakatifu anaweza kazunguka tu kwa watu, yaani watu wanabubujika, lakini mwingine anatoa hivi jicho, hamna kitu, kwa sababu yeye amekuja kuchora watu. Mwambie shauri yako, ila hapa sisi tumekuja kushinda hali ya moyo. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Kwa hiyo katika maisha lazima ujue wewe una muhimu kwa ajili ya jambo ambalo unataka liwe kwako. Kama ni mdhaifu, wewe ndio unaenda hospitalini. Hospitali haijawahi kumfuata mtu, pamoja na kuwa ipo inahitaji watu, ila haijawahi kumfuata. Sema nashinda. Ushindi. Kwa hiyo amejichelewesha kwa kutotii maelekezo. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Kwa hiyo shetani huwa anawachelewesha watu. Anasema huyu mtu nikimchelewesha hapa, kuna muda ukifika anaacha. Ndio maana huwa anawaambia kwamba akifunga tumbo lako usipate mtoto. Ikifika miaka 50 anakuachia mtoto, unapata tu, kwa sababu anaangalia mtoto watatu kwako na atakuwa rais. Kwa hiyo na huyo ndiye atakayekuja kubadilisha kwenye familia yako maisha yakawa mazuri. Sema nashinda. Kwa hiyo ikifika miaka 50, mashetani anasema achia tumbo lako apate mtoto. Unapata? Sasa una miaka 50, uweke miaka 7 ya mtoto. Sema nashinda. Ili amalize la saba sana kuwa na miaka na mingapi? 12. Kwa hiyo unakuwa na 60 na ngapi? Uweke 4 ya sekondari, uweke ya chuo, alafu uweke kupata kazi. Huyo ni mtoto wa kwanza, bado wa pili. Kwa hiyo watatu utampata ukiwa na miaka 90. Sema nashinda. Ili sasa afikie kwenye hatima yake, umeshakuwa ni mtu mzima, mzee wa miaka 120, 160, ni wa kubeba kupeleka nje. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Kwa hiyo utakula matunda ya mwanao. Sema nakataa kucheleweshwa katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi. Kitabu cha Mithali sura 13 mstari wa 12. Mithali sura ya 13 12. Kama umefika sema amina, nashinda. Soma. Mithali 13:12.
Mithali 13:12 nasema, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima.
Amen. Kilichotarajiwa kikifanyaje? Kikikawia, maanake kimechelewa. Moyo wa mtu unaanza kuuma. Ni sawa sawa hapa mtu akikwambia kwamba jamani, baada ya dakika 5 utaona pesa. Zikipita dakika 5 hatuna na wewe kwenye ibada, tutakuwa na wewe kivuli. Kwa sababu utakuwa unaangalia kwenye mbona haijaingia message? Mbona haijaingia message? Ila uko kwenye, kwa sababu unategemea kupata pesa na haijaingia. Na muda ambao amesema umepita. Ushindi. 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 Hizi siku mbili, siku tatu, watu wamenipigia simu sana. Niombe mchungaji, niombe mchungaji, niombe mchungaji, niombe mchungaji. Jamani wananiahidi pesa haziingii, haziingii, haziingii. Karibia watu wanne. Nini issue? Inabidi toke kwenye CRDB ingie kwenye simu yake. Sasa wao walikuwa na marekebisho. Sema nashinda. Mchungaji tuombee. Jamani nipeleke mkono kwenye matengenezo. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Kwa nini kilichokuwa kinaleta shida? Kwa sababu anachokitarajia kimekawia, ila kimecheleweshwa na watu wanaofanyaje? Wanaotengeneza. Sema nashinda. Ushindi. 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 Mpaka jana mida ya saa 2 hapa ndo nilikuwa na mtu hapa namhudumia hapa. Ninaona mmoja tu anacheka na mimi kwenye simu yangu.
Nikajua kumbe imefunguka. Akaanza kumtumia na mwingine, bwana yeye tayari, tayari, tayari. Sema na shida. Lakini siku tatu walikuwa wanaumia kwa sababu wanahitaji kitu, ila kimecheleweshwa. Sema na shida. Ushindi, ushindi, ushindi. Kwa hiyo hata we mwenyewe kuna jambo unafanyaje? Unalihitaji. Kuna eneo unataka ufike na una vigezo na una sababu, ila umecheleweshwa. Sana ikuchelewesha ni binadamu, na binadamu ana sababu ambazo ni reason ambayo inakubalika, ila bila kujua nyuma kuna shetani. Unaweza ukasema ni sababu ya kawaida hii, hii haina shida, hii haina. Lakini utashangaa siku inaenda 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 inaenda, kumbe wewe mwenyewe kuna roho inakufuatilia kuchelewesha. Sema na shida. Ushindi, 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 ushindi. Sema sasa hivi, kila roho ya kunichelewesha katika mambo yote juu ya maisha yangu, teketea kwa jina la Yesu, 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 teketea katika jina la Yesu. Na kuchelewesha kwa mtu, unaweza ukawa umeokoka vizuri, una Yesu, tena unanena kwa lugha, unaona maono, mpaka wakati mwingine unacapture sauti ya Mungu unaisikia vizuri, lakini unacheleweshwa. Ushindi, ushindi. Kwa hiyo usiposimama kusema hapana, hapa kuna nafasi nyingine ambayo imeingia kwenye maisha yangu, utashangaa. Kwa sababu ukienda magotini, ukiomba, Mungu anakuambia tayari nimeshatenda, ila kwenye mwili haizidi physical. Unashangaa mtu anakupigia simu anakuambia baada ya dakika 5. Dakika 5 ni wiki, ni siku 5. Unajiuliza shida ni nini? Kuna watu hapa wameahidiwa na vitu na wala ambao huwa wanawaamini, lakini mpaka sasa hivi hana majibu, haijawahi kutokea kwake. Na vyepesi unaweza ukawa una mtu ambaye huwa mnasaidiana tu, ukipiga simu anakupa hicho kiwango, anakupa hicho kiwango, lakini siku ambapo amesema kiwango ambacho hujawahi kuvuka, ndio utajua kwamba shetani amekukaba. Atakupa sababu nyingi sana, sababu nyingi sana, umecheleweshwa. Sema nashinda. Na wewe hapo mwenyewe ni shahidi, una mipango mingi sana, lakini mwisho wa siku haitokei. Kwa nini? Unajiuliza shida ni nini? Kwa sababu kama ni nguvu ninazo, kama vigezo ninavyo, lakini kwa nini umekabwa na shetani? Kuna delay spirit inakuchelewesha, inakurudisha nyuma ili usivuke. Hiyo ndio ambayo lazima ushughulike nayo sasa hivi. Sema naishughulika nayo. Teketea kwa jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu. Teketea katika jina la Yesu. Kitabu cha Warumi sura ya 15 mstari wa 22 hadi 23. Kimbia kimbia ili tuweze kufika eneo. Warumi sura ya 15 mstari wa 22 hadi 23. Kama ufika sema amina na shida. Soma.
Warumi 15:22. Neno la Mungu linasema, ndio sababu nilizuiwa mara nyingi nisije kwenu. Lakini sasa kwa kuwa sina wasaa tena pande hizi, tena tangu miaka mingi sina shauku kuja kwenu.
Sema nashinda.
Nashinda.
Unaona, huyu ni Paulo. Ana mkutano, ana injili, anataka kwenda kuhudumia watu, anataka afanye jambo. Lakini pamoja na kuwa ameokoka, ana maono mazuri, anasikia sauti, anasema hii ndo sababu nimezuiliwa. Akitaka kwenda inashindikana, akitaka kwenda amezuiliwa. Ni mtu wa Mungu.
Amezuiliwa asifanyeje? Asiweze kwenda kwao kupeleka injili. Maanake wangefanyaje? Wangeokolewa, wangepata neema. Kwa hiyo kuna mtu ambaye unakuta ni mtu wa hatima yako, anakuahidi kwamba jamani, nitakuja nikutembelee, nikiwa natokea mkoa fulani nitapita kwako, nije angalau malize siku mbili, nitakuja nifanye nini, lakini mwisho siku niliahirisha. Sasa kuahirishwa kwake inawezekana ni ratiba ya kuja kwako. Sema nashinda. Ushindi. Anasema mara nyingi nimezuiliwa, mara nyingi nimezuiliwa, sio mara moja. Alipoona sasa muda umeenda, anasema basi kutokana na muda sitapita kwako tena, sina shauku ya kuja kwenu, ila nitaelekea njia. Ndivyo ilivyo mtu wa hatima yako ambaye akifika kwako Mungu kuna jambo anatenda kwenye familia yako na juu ya maisha yako na juu ya kazi yako. Akipanga kuja, akipanga kuja, akipanga kuja, vikwazo, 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 safari imeahirishwa, safari imeahirishwa, safari imeahirishwa, safari imeahirishwa mara nyingi. Lakini anasema huku sitapita kwa sababu muda umeshakuwa, nafasi ni fupi. Utasikia jamani, nilipitiliza kwa sababu muda ulikuwa ni mchache mpaka awamu. Hapo lazima ujue shida iko kwako, si kwa yule. Kwa sababu wakati amefika kuna jambo ambalo lingetokea kwako, anasema msikose kuwafanyaje, kuwakaribisha wageni. Maana kwa kufanya hivyo wengine walikaribisha malaika bila kujua. Angekuja kama mtu, lakini angekuja kama malaika. Labda angekupa wazo la biashara, angekupa wazo la kufanya jambo. Jamani, si unaona hapa unaweza ukafunga ukaweka hiki, ukaweka hiki. Kwani unamwambia jamani, hela zangu jamani ni za kubabatiza. Anakuambia kwani shilingi ngapi? Basi shika hii. Hujatoka. Kwa hiyo kwa sababu shetani anajua huyu akikanyaga kwa mtu huyu kuna mambo yatabadilika. Anamzuia, anamzuia, anamzuia. Kama alikuwa ni mfanyakazi alipewa siku ya siku 5 tu, zikibakia siku 2 anasema sasa hapa nikimbie hizi siku 2 ndo nifike kwetu, kule nisipite. Napewa message, jamani nilipitiza kwa sababu muda umekuwa ni mfupi, inabidi nirudi kuripoti kazini. Nasema sawa, siku nyingine. Unakubali siku nyingine, kwani utafanyaje? Lakini kumbe kuna shida kwako, labda angepita pale. Yaani iko hivi katika maisha, kile unachokiomba kina mtu. Yaani unachokihitaji kiko kwa mtu, kimejificha ndani mwake ila ukijui. Sema nashinda. Ushindi? Ushindi? Kwa hiyo mpaka ukutanishwe na mtu alafu ishu yako iwe imefanyaje? Anasema imetiki. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Lakini kwa sababu wewe umepigwa pini, tumcheleweshe huyu, tumcheleweshe huyu, tumcheleweshe huyu, hata anayejitokeza unaomba kila siku, unafunga, unahudhuria kwenye ibada, unamwambia Mungu, kwa nini? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Inabakia why me, why me, lakini matokeo hamna, nothing. Kwa hiyo Mungu anasema ngoja nimguse tu mwanangu. Ananyanyua mtu anasema upitie pale. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti aliye.
Na shetani anachunguza anasema huyu akikanyaga kwenye familia hii kuna jambo. Anamzuia, anamkaba. Sasa yule anakabwa ni kwa sababu ya wewe. Na ndio maana wanasema hivi, kuna watu wengine walisababisha wazazi wao wafe kutokana na hatima yao. Kwa sababu kuna hatua ambazo mzazi wako angekufikisha, halafu baadaye ukawa baraka kwenye familia. Sasa shetani anasema ili huyu mtoto asiende, tumuue mzazi, kwa sababu unatakuwa na kizazi hiki cha kujipenda wenyewe. Hakuna cha ndugu, hakuna cha nani. Sema nashinda.
Ndugu zako ni wazuri ukiwepo. Ukikata nira tu wanaanza. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Ukimuuliza mchungaji Esther hapa kwenye pati na kule, kuna mtu tu ambaye mpaka sasa hivi ni maombi. Ameachiwa nyumba na mume wake, ni mjamzito, vipi ameshashusha? Bado. Lakini ndugu wameinuka wanasema hakuna cha shemeji tena. Waliokuwa wanakuja shemeji leta ugali, hakuna cha shemeji ugali, ni shemeji tupishe. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Na ndio maana Mungu akikufikisha kwenye eneo nzuri, jaribu kuweka mambo yako kwenye usalama ambao unaeleweka kwa ajili ya wazao wako. Hata usiposema amina ndio ukweli wenyewe. Kwa sababu ukisema hivi mtu kwa anasema nakufa leo. Kifo kipo tu. Ila kwa wana ushindi hatufi. Ila tutavua mwili na kuvaa. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Kwa hiyo unashangaa mambo, kila mtu ambaye anasema nitakuja kwako, nitakuja kwako, naona mjua, unajua huyu umesoma naye, wewe ni rafiki wa muda mrefu. Wengine wanakutana kwenye mitandao ya kijamii Facebook, sijui kitu sijui na nini. Maana juzi nilikuwa na mchungaji, na yeye ana rafiki alikutana naye kwenye mtandao, ni Mkenya. Sasa kamwambia Wakenya ni wazuri, na mimi marafiki wachungaji wa Kenya ninao. Nina ambaye yuko Nairobi na Mombasa. Ila shida ya Kenya kuna kuharibu huduma bila kuelewa. Akasema kwa nini mchungaji ananiambia hivyo? Akamwambia hamna, akamwambia si wote. Akaniambia nikamwona hapa alikuwa na jacket akaliweka chini akaniangalia. Akasema mbona umeshtuka? Akasema hamna, kwa sababu kuna kitu ambacho umeniambia. Huyu ni nabii, sema nabii. Tena mwanamke. Ushindi. Ndio amekutana naye kwenye anachomwambia ndani ya wiki tatu ambazo wameanza urafiki. Amemwambia kwenye kanisa matoleo yote, sema yote, uyakusanye, sema peleka kwenye kituo cha watoto, usibakiza hata moja. Na yeye akamuuliza, kwa hiyo kanisa itaendaje? Kamwambia kanisa kwa mila kwako si la Yesu, Yesu atafanyaje? Nilipomwambia akashtuka, akasema sadaka ni mali ya kanisa na kwa ajili ya kazi ya kanisa. Ushindi. Hivyo vitengo vya watu wa yatima, wajane vipo kabisa. Lakini ukiona hapo asomai na kamwambia sasa uje muulize Yesu ni nabii, aliwahi kufanya hivyo? Akasema ngoja nimpigie simu. Akapiga kwenye imo. Wakati anapiga imo, anaongea naye, alipomuuliza hiyo swali, sema mtandao ukaroki. Sikusikii vizuri, unasemaje? Si unajua Kiswahili cha Kikenya. Unasemaje mtumishi wa Mungu? Sikusikii vizuri. Akasema mbona mlikuwa mnasikilizana? Muulize hilo swali. Kwa hiyo usipokuwa makini utashangaa unaharibikiwa. Sema nashinda. Ila anaonekana ni mtu, lakini ndani mwake ametumwa amfanyeje? Amcheleweshe. Na unaweza ukapokea mgeni hata kwenye familia yako na yeye ili akucheleweshe. Sema nashinda. Kwani kuna ambapo pokei wageni kwenye familia? Hebu waza, umepokea mgeni, kila kijigeuza hivi gilasi 10 zimepasuka. Akijigeuza hivi kunyosha tu nguo zote zinaanza kuwa anaweka malaka malaka. Na hapo ana moyo anataka kusaidia, usihangaike. Nioshe vyombo, ninyoshe, lakini akipeleka hivi pasi, lile ambalo utabahatika ni ile utafikiri imetafunwa na ndama imetupwa.
Kwani sio mtu? Lakini akuchelewesha, maana baada ya muda utaanza kuanza kujenga kabati upya, hamna kitu. Na akiwa na roho hiyo, wakati mwingine unaweza ukadhania anafanya kimakusudi, kumbe hapana, ni roho tu ipo ndani mwake. Ndio maana huwa tunashughulika na roho ya mtu, kwa sababu Mungu anapenda watu wote. Ushindi, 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 ushindi. Sema kila roho ya kunichelewesha teketea kwa jina la Yesu. Huwe ni binadamu uliyevaa mwili, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu. Unaweza ukaanzisha biashara au jambo fulani, ndio nakutana na rafiki, lakini kila ushauri wa rafiki ni kurudisha nyuma. Wakati mwingine unasema hanipendei, hanipendei. Hapana, kuna roho ndani mwake ya kuchelewesha watu. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Kwa hiyo kama una Yesu, na ndio maana kuna wengine wameungana na watu kwenye biashara, baada ya kupanda wameanza kufanyaje? Kudumaa. Si kwamba yule aliyeungana naye hataki biashara, anataka, lakini kuna roho ya nini? Sasa iko hivi, matokeo yoyote unayoyaona katika dunia hii, kila mtu anajua na amefanyaje matokeo yatokee. Kuna wengine wanakuja kanisani wanaomba, halafu na Mungu anawaambia. Kuna wengine wanaenda kwa waganga. Sema na shida. Ushindi, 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 ushindi. Akienda kwa yule mzee, nimekuja uniangalizepo vipi niliyeungana naye huyu, mambo yanaenda. Anamwambia huyu hapa, ghafla unashangaa, anasema hapana, mimi naona kwenye biashara hii tuache. Unaweza ukasema nini kimetokea, mbona amenichukia? Ameangalia, amegundua wewe una roho ya kufanyaje? Hujawahi kusikia watu wanasema yani yule ukiwa rafiki naye tayari umeharibikiwa. Hujawahi kusikia watu wanasema shida nini? Unadhania kwani mtu ni mbaya? Sio mbaya, ila ana roho ya nini? Sema kila roho ya kunichelewesha katika mambo yote, teketea kwa jina Yesu, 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 teketea katika jina la Yesu. Na kama kuna roho ya kuchelewesha, kuna roho ya kukuwaisha, unakimbia kama jeti. Sema naitaka hiyo. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukakumbana na mtu ukashangaa mnaanza kukimbia kwa haraka sana kama piloti. Kumbe uliyekutanishwa naye ana roho ya kasi. Unashangaa hiki kimefanyika, hiki kimefanyika, na wala hakuna hasara. Kama ni biashara hakuna hasara, ni faida. Unashangaa unatembea, unatembea, unatembea. Huyo anaitwa Yusufu katika nyumba ya Farao. Atoke sasa uone. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Kwa hiyo kuna roho ya kuchelewesha watu, lakini si kwamba hakuna roho ya kuwahi. Ila roho ya kuchelewesha ikiwa juu, roho ya kuwaisha inakuwa chini, inakandamizwa. Sema naiondoa roho ya kunichelewesha. Teketea kwa jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu. Teketea katika jina la Yesu. Ehe, ile Mwanzo 11:31 tulisoma hiyo. Tukaishia hapo, alafu ndo tuweze kuendelea. Soma hapo alafu tuendelee. Mwanzo sura 11 mstari 31, Genesis.
Mwanzo 11:31 inasema Tera akamtoa Abrahamu mwanawe, na Lutu mwana wa Harani, mwana wa mwanawe, na Sarai mkwewe, mke wa Abrahamu mwanaye.
Ndio.
Wakatoka wote katika Uru na Wakaldayo waende nchi ya Kanaani. Wakafika mpaka Harani wakakaa huko. Amen.
Ushindi. Hebu rudia tena. Tera.
Mwanzo 11:31 nasema Tera akamtoa Abrahamu mwanawe na Lutu mwana wa Harani, mwana wa mwanawe, na Sarai mkwewe, mke wa Abrahamu mwanawe. Wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanaani. Wakafika mpaka Harani wakakaa huko.
Amen. Unamuona mzee Tera. Tera ni babake na Ibrahimu. Amen.
Amen.
Sasa Tera Kwa sababu Mungu alikuwa anatengeneza jambo kupitia uzao wa Ibrahimu, anataka waishe. Akachukua kitu akakiweka ndani mwa babake na Ibrahimu, kwenye moyo wake, akasema hapana, hapa panifai, huku Uru wa Kaldayo hapanifai, tutoke twende katika nchi ya nini? Ya Kanaani. Akamchukua mwanae Ibrahimu, akamchukua na mkewe, akamchukua na Lutu mtoto wa ndugu yake, wakaondoka. Wanaenda wapi? Kanaani. Sema wanaenda Kanaani. Cha kushangaza, wamefika Shinyanga, wamekaa, hawaendi Dodoma tena. Walipofika Harani wakafanyaje? Wakakaa, hatuendi Dodoma tena. Ila safari yao ilikuwa ya kwenda wapi? Dodoma au Dar es Salaam. Ila wamefika njiani wamesema yatosha. Ushindi. Unajiuliza nini sasa kilichoendelea pale? Sema nashinda. Ile Jumatatu niliambia kwa habari ya jina la Tera. Niligugo kwenye, ukiingia kwenye Google utaliona maana yake. Unaanza kuona kumbe miungu ambayo alikuwa anaabudu Uru wa Kaldayo ambayo ni Iraki ya sasa hivi ndio jina lake. Sema nashinda. Ushindi. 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 Kwa sababu Tera inakuonyesha kwamba ni mwabudu miungu. Halafu wale kwenye Google wanaendelea wanasema kutokana na jina Tera ndipo wakatoa na jina Terezia. Sema Terezia. Wakiwa wanasema ni imani. Wanaonyesha pale kwenye Google. Sasa wale wanaoitwa Terezia ni imani ya nini? Sema nashinda. Ushindi. Jamani, sio mimi, muingie kwenye Google si mtaona. Sema nashinda. Ushindi. Kwa hiyo huyu mtu akisonga mbele anakabwa na miungu, ana imani ya nini? Ya miungu. Kwa hiyo ile miungu ambayo alikuwa anaabudu ndio inamwambia uweze ukaenda kaa pale, ikamzuia. Ushindi. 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 Kwani wewe una mambo mangapi ambayo umeandaa kuianzisha, lakini mwisho wa siku ngoja kesho, ngoja kesho, ngoja kesho, ngoja kesho, ngoja kesho, ngoja kesho. Miaka inaenda, miaka inaenda, miaka inaenda. Na unaona ni jambo la kawaida, kumbe unacheleweshwa. Na yoyote ambaye ameokoka akiwa ni mtu mzima, kila mmoja huwa anasema kwa kweli nilichelewa. Amen. Nilifanyaje? Nilichelewa. Kwa sababu kuna upendo ambao hatukujua, ila tulikandamizwa na miungu. Tuna imani ila tulikandamizwa, hatukujua uhalisia wa Yesu, yani reality wa Yesu hatukujua. Tulijua imani. Huyu sasa anatoroka anaelekea Kanaani ambapo ndo nchi ya Israeli ya sasa hivi. Sasa miungu inasema unaenda wapi? Maana ukifika kule kuna jambo litatendeka, utatuacha. Wakamzuia alipofika Harani, wakasema akakaa. Sema nashinda. Ushindi. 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 Sema nashinda. Ehe, ule mstari wa 32 uone baada ya kukaa Harani, baada ya kwenda Kanaani akaishia Harani.
32. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani.
Akafa, sema akafa.
Akafa.
Hakuna cha Kanaani tena. Aliishia Harani akafanyaje? Fa fe fi fo. Sema fu. Wakamzika. Ushindi. Ushindi. Lakini ukumbuke Mungu kuna jambo alikuwa ameliweka ndani ya mwake kwa ajili ya uzao.
Ila akazuiliwa, akaishia wapi? Harani, akafa. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Hebu soma Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 5 uone kilichofuatia baada ya kufa mzee.
Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 5. Nasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abraham akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapatia huko Harani. Wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani.
Amen. Ushindi. Unaona, anayeingia Kanaani ni mtoto wake, ila baba yake alifanyaje? Lakini hapo kuna jambo ambalo Mungu amelifanya, kwamba kuna, yani, kinachofanywa hapa ni kucheleweshwa kwa Ibrahimu. Ni kufanyaje? Kwa sababu safari ilianzia kwa baba yake, ila baba yake wakamdomate njiani, akaishia pale. Bila Mungu kuingilia kati, hata Ibrahimu na penyewe ilikuwa ni issue. Sema nashinda. Ushindi. Ndio maana huwa anasema hivi, lile jambo ambalo Mungu ameandaa kwako lipo tu, ila litacheleweshwa. Ukifa kuna uzao utaibuka kwa ajili ya jambo hilo. Sema nashinda. Lakini wamechelewa. Ndio maana sasa hivi hebu tuwaze, Mungu akujaliwe na maisha, yani life sensitive, yani kuna vitu vya kidunia angalau, si maskini si tajiri wa kutisha, lakini unavyo. Amen. Unadhani wewe utafaidi kama watoto wako? Hautafaidi kama watoto wako, kwa sababu hata ukiwa na V8 hii ambayo new model ya 600 sasa hivi, kuendesha kwake mwenyewe unasema jamani, peleka taratibu. Sasa mtoto anataka kuonyesha inavyokimbia V8. Sema nashinda. Ushindi. Ila wewe unawaza nikikuangua hapa rangi yake, ulifungwa mapema. Sema nashinda. Ndio maana kuna watu ambao wana fedha, yeye akienda safari analala kwenye chumba cha 40,000, ila mtoto analala kwenye chumba cha 300,000. Sema nashinda. Alicheleweshwa akaona ila mtoto anasema haya ndo maisha. Kwa hiyo Tera amekabwa, mwanae sasa ndo anaingia katika nchi ambayo Mungu alikuwa amemwambia baba yake. Na yeye alipoingia, mizimu ikasema utatujua. Unaendaje? Utatujua. Ikamkaba. Inasema jina la Abrahamu hukulipata tofauti na miungu. Abrahamu limebeba nini? Limebeba miungu. Nafuatilia kwenye jina, tunasema tunachelewesha mtu huyu. Ndio maana Mungu aliingilia kati, akabidi ambadilishe Abrahamu akaitwa Ibrahim. Kwa nini? Ya agano la kwamba baba wa nani? Wa mataifa. Lakini bado ana tanzi ubavuni, ana tanzi. Ndio maana ukiokoka mwenzako hajaokoka bado kuna shida. Sema na shida. Muombe na mwenzie aokoke. Kwa sababu bado Sara alikuwa anamvuta. Naye mpaka alipobadilishwa jina, wote ndio wakawa level. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Kwa sababu angesema mimi nitabakia hivi hivi tu, mimi mwenyewe nimeshaitwa Ibrahim. Mtoto wake asingepatikana hata pamoja na kuwa ameahidiwa.
Unakumbuka malaika wakati wanaenda Sodoma na Gomora, walipoanzia kwa Ibrahimu, wakala, wakanywa, wakafurahia, ndipo wanamwambia kwamba huyu atafanyaje? Atapata mtoto. Lakini Mungu ameshabadilisha jina, anasema ataitwa Sarai, ataitwa Sara. Manake zile roho ambazo zinafuatilia kutoka kwenye familia, anaanza kufanyaje? Ndio maana ukiingia hapa wewe ni mwana ushindi. Usiniletee jina lako la Bilikuija, Kalimaniwowa, sijui Keku. Hapa ni mwana. Sema nashinda. Sema nashinda. Ushindi. Tumejificha ndani mwa Yesu. Majina yetu ya zamani hayapo tena. Tumejificha ndani. Ushindi. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Mwambie jirani yako, manka peleka kibosho. Sema nashinda. Hapa ni mwana na ushindi ni wa. Hawakuoni wewe, wanamuona yeye aliyemwaga damu. Wanamuona yeye aketie mahali pa juu. Sema nashinda. Ushindi. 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 Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Kwa hiyo baada ya mzee Tera kufa, Mungu anamwambia Ibrahimu, hapa mzee wako alichemka, alikabwa, ila mimi mpango uko vile vile. Mpango uko vile. Ndio maana wewe unahangaika unasema wanangu wasome, wanangu wasome, wanangu wasome. Mimi sikufika hapa lakini wanangu wafanyeje? Mpango uko vile vile. Mwambie hakuna kurudishwa nyuma hapa. Sema leo kurudisha nyuma. Teketea kwa jina Yesu. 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 Teketea. Na hiyo mishale unayopigwa na adui ni kwa sababu ya uzao wako. Kwa sababu akikuangalia anasema huyu akiwa na nguvu ni 80, basi anyway tumpe 120. Baada ya hapo hata wakimpa nyama ya kuku atakuwa anasema mtafute ile nani ya mchina mpitishe huko kwanza ni ile kama unga. Ushindi. Kwa hiyo shetani hana haja na wewe. Hiyo mishahara nayo kupiga ni kwa sababu ya uzao wako. Sema sasa hivi roho ya kunichelewesha ya ulisi wa ukoo juu yangu na uzao wangu, teketea kwa jina Yesu, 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 teketea. Sema navunja kila roho ya kunichelewesha, navunja kila roho ya kunichelewesha katika jina la Yesu. Sema sasa hivi yoyote aliyeandaliwa na Bwana hawe baraka juu yangu, juu ya uzao wangu, juu ya kazi yangu, juu ya biashara yangu, juu ya elimu yangu, juu ya huduma yangu, akazuiliwa, kila roho iliyomzuia teketea kwa jina la Yesu, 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 teketea. Sema nateketeza katika jina la Yesu. Ushindi, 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 ushindi. Sema teketea, sema teketea, sema teketea, sema teketea, sema teketea, sema nateketeza katika jina la Yesu. Sema nateketeza katika jina la Yesu. Sema nateketeza katika jina la Yesu. Ushindi. Hiyo Mwanzo sura ya 13 mstari wa 8 12, ili tuweze kuishia hapo kwa ajili ya muda, maana naona muda umeshaenda. Angalau tufyeke shetani kidogo. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 8. Soma hapo.
Mwanzo 13 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, Abraham akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Amen.
Amen. Unaona? Sasa Abraham ameenda ameingia katika nchi ya Kanaani ambayo baba yake alishindwa. Ameingia na mtoto wa ndugu yake.
Na wameondoka wakiwa na mali ambazo wamepata katika nchi ya Harani. Sasa anasema walipewa na wenyeji na zingine walitafuta. Amen. Kwa nini walipewa? Ni kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa juu yao. Sema nashinda. Ukiwa na neema ya Mungu utapata tu. Sema ni mimi. Katika jina la Yesu. Sema hiyo kazi inanisubiria mimi. Hicho cheo kinanisubiria mimi. Sema ni mimi napata. Katika jina la Yesu. Ushindi. Ushindi. Lakini walipoingia akaingia na ndugu yake. Ukumbuke Mungu ameanza kuweka agano tena kwa Ibrahim. Sasa mtoto wa ndugu yake na yeye agano linaanza kumdondokea. Amen. Na yeye amepata kwa sababu ya ndugu yake. Sema nashinda. Kwa hiyo rafiki ulionaye unaweza ukapata kutokana na rafiki ulio, au unaweza ukakosa kutokana na rafiki ulio. Ndio maana Biblia inasema wawili watatembeaje wasipokuwa wamefanyaje? Wamepatana. Manake kama ana roho ya kurudisha nyuma utarudi. Au wewe roho yako ya kwenda mbele izidi na yeye aende. Ndio maana ili ufike eneo lazima uwepo mtu. Kwa hiyo kila ambacho amekipata kimeanza kuwaletea ugomvi. Ugomvi sasa, kwa sababu ile roho imeona hapa sasa nimeanza kushindwa, ikapitia tena kwa Lutu. Ikasema sasa tuingie kwa hawa wajakazi wao. Wakaanza kupigana kwa ajili ya malisho. Za kwenu peleka huku, za kwenu peleka huku, za kwenu peleka huku. Wakagombana. Ibrahimu akasema hapana, pasipo ugomvi kati yangu mimi na wewe kwa ajili ya hawa wafugaji. Sasa chagua. Fanyaje? Chagua. Ukienda mashariki mimi nitaenda magharibi. Ukienda magharibi nitaenda mashariki. Ila anayesema sasa ndo ana neema ya Mungu. Yule jamaa akasema hapa ndo penyewe, hapa ndo penyewe. Alipoangalia akaona kijito hicho cha Kidron, kuna maji ya kutosha, kuna majani ya kutosha. Akasema huku huku ndo wanyama wangu waenda. Akasema hamna shida. Mzee akaelekea kwenye ukame, akaelekea kwenye. Usihangaike kwa sababu unaenda ambapo panaonekana hapafai. Kama una neema ya Mungu patakuwa chemichemi, swala la muda tu.
Amen.
Sema nashinda. Ushindi. Kwa hiyo Lutu akamwambia jamani, sisi tuelekee huku nao waelekee. Mzee akaondoka kwa sababu ana neema ya Mungu, anaelekea kwenye jangwa. Jangwa li baada ya muda tu libadilika kuwa kijani kibichi. Maji yapo, visima vinachimbuliwa mpaka na watoto wake wakakuta visima baba alichimba baba yake.
Amina. Amen.
Amen. Ila aliyeelekea kwenye sasa kwenye chemichemi, baada ya muda ikawaje? Ikawa jangwa. Sasa hivi ndo nakwambia bahari ya chumvi. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sasa hiyo inakufundisha nini? Ukiona mtu ana neema, ukiona mtu ana shikanana naye.
Amen.
Usiangalie udhaifu wake, shikana. Unasema huu udhaifu ni wa kwake, ila mimi naangalia neema iliyomo ndani. Huyu nikimfikisha kwenye biashara anajua kupiga mahesabu vizuri, anajua kupanga mipango na achana na hayo mengine, si binadamu. Ila neema iliyopo ndo naifuatilia mimi. Sema nashinda. Ushindi. Kuna wengine wamepoteza hatima zao kwa kuacha watu kwa sababu waliwaangalia udhaifu walionao, hawakuangalia kile kitu kilichomo ndani. Sema nashinda. Mwangalie jirani yako, mwambie ubinadamu upo, ila mimi nafuata neema iliyomo ndani mwako. Ushindi. Ushindi. Kwa sababu hata Yesu alipomuita mwema akasema mimi si mwema, na nikawaambia. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Ni kweli anachenga chenga nyingi sana, ila akikushauri jambo linasimama. Shikamana. Sema napita kati yao.
Sema napita kati yao. Sema napita kati yao. Sema napita kati yao. Yaani huyu akipataga pesa huwa hazikai, na pesa anazipata. Mfuatilie upate ili wewe zikae. Ushindi? Kwa sababu shida ya huyu akizipata, tunza vila sijui wapi, ila wewe una neema ya hela kufanyaje? Kukaa. Nenda naye, akipata hapo na wewe unapata, za kwako zitakaa.
Amina.
Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Sema napita kati yao. Sema napita kati yao. Sema napita kati yao. Sema roho ya kuchelewesha naishinda sasa hivi. Naishinda sasa hivi. Hautanichelewesha. Teketea kwa jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu. Teketea katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi. Tutaendelea kwa kesho. Sasa nataka upige roho ya kuchelewesha. Hasa kimsingi tumeanza kuona miungu ilikuwa inamzuia Ibrahim, ikamzuia na babake Tera, ikaanza kumzuia na Lutu. Sema nashinda. Kwa hiyo piga roho ya nyumbani. Piga roho ya nyumbani inayosema vitendeke hivi kwetu. Anatoka anaenda wapi? Sema sasa hivi, kila roho, kila roho ya kunichelewesha na amuru moto wa Roho Mtakatifu, teketea kwa jina la Yesu. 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 Simama pale ulipo, tuombe neema Mungu kwanza ili uweze kushinda. Rikoshimandaka budoboshima. Nyanyua mkono. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, sasa hivi nasogea mbele zako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nahitaji